Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa inahusiana na ngoma ambayo imetoka hii leo. Ngoma inakwenda kwa jina la Wa ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide au DJ Mopao. So ni kwamba tokea ngoma hii itoke bwana, imekuwa na mafanikio makubwa sana katika uko YouTube sana sana. Ni kwamba bwana imefanya vitu kidogo ambavyo tunaweza tukasema kwamba ni wonders, kwa sababu ndani ya masaa 6 tayari ina views 700,000. Hicho ni kitu ni very impressive, unaweza kusema hivyo. Ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ana ni balaa zito, kwa sababu ndani ya lisali moja tayari video ilikuwa na views 200,000. Na yeye mwenyewe pia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ameposti kwa ajili ya kushukuru au kutoa shout out kwa mashabiki wake ambao wanasupport sana ngoma yake hii hapa tokea itoke siku hii ya leo, ambapo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba jinsi gani anavyojisikia baada ya video yake pale ndani ya masaa 4 ilikuwa tayari ina views takriban 500,000, ambapo yeye mwenyewe ameposti video na kusema kwamba thank you so much for 500,000 views on YouTube within 4 hours, it means a lot to me. Yani nashukuru sana kwa views 500,000 ndani ya masaa 4 tu. Hii ina maana kubwa sana kwangu. Hashtag wa featuring Koffi Olomide Lincoln Mabayo. So hiyo ni kitu ambayo ameandika Diamond Platnumz kwa ajili ya kutoa shukrani, na yeye mwenyewe personally ni kwamba amerekodi video akiwa anazungumza maneno hayo, ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Rayvanny amekuja hapa amemkubali sana, ameandika, amesema kwamba nakubali sana wa kuiva, mzee wa kuiva. Ni kwamba watu wamekuwa wanamzungumzia sana Diamond Platnumz, wanaipongeza hiyo video, lakini kuna mengi sana yameibuka kupitia tokea video hiyo itoke, ambapo HARMONIZE yeye mwenyewe pia ametoa maneno yake, baadhi amezungumza kitu kuhusiana na video hiyo ya Diamond Platnumz, ambapo HARMONIZE yeye baada ya ngoma hiyo bwana kuuploadiwa tu na Diamond katika ukurasa wake wa YouTube, video hiyo kuwa uploaded siku hii ya leo, ni kwamba HARMONIZE naye pia ameupload video ikiwa anafanya show kule Mtwara, ambayo ilikuwa ni show inafahamika kwa jina la Ushamba Live in Mtwara. Ni kwamba ameposti video akiwa ana perform wimbo wake ambao umetoka mwezi huu huu wa Novemba. Ni kwamba bwana ile video aliyoposti HARMONIZE ni kwamba alikuwa ana perform wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Ushamba, ambapo ameweka caption ambayo inasomeka kwamba kindly I take you to Nangwanda. Oya, let me say this. No, no, no. Ameandika no mara tatu kuonyesha msisitizo. Yani HARMONIZE amesema no, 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 yani kuonyesha msisitizo, kisha akaandika kwamba no any other biggest song than Ushamba for this November, tusidanganyane. Yani hapa HARMONIZE ni kwamba ameandika kwamba nachukua nafasi hii kusema kwamba na uploadisheni Nangwanda na kusema kwamba oya, acheni tu niseme kwamba hapana, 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 hapana wimbo mwingine wowote mkubwa kuliko Ushamba kwa mwezi huu hapa wa 11, yani mwezi Novemba, tusidanganyane. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba thank you for accepting this sound, you made it, see how people going crazy for it. Yani kwamba asanteni sana, mmesababisha sauti hii ifike mbali na tumefanya kweli, na hebu tazama jinsi watu wanavyopagawa juu ya wimbo huu. And then akaendelea kwa kusema kwamba I'm genius musician, no cap. Oya remix tomorrow featuring Naira Marley, we taking this to the world. Yani kwamba kesho anaachia remix, ni kwamba tumefanya kitu kweli, na mimi ni genius wa mziki na tumefanya kitu, na siku ya kesho nadondosha remix nikimshirikisha Naira Marley, we taking this to the world, yani tunaipeleka hii duniani. Konde Gang for everybody. Yani ni kwamba ni simple tu kwamba ni HARMONIZE amesema kwamba wimbo huu bwana siku ya kesho, kwa vile watu wameupenda sana na huyu mwenyewe anadai kwamba ndio wimbo mkali kwa Novemba hii tokea ianze, ni kwamba huu ndio wimbo mkali uliotoka Novemba, hakuna mwingine, kwa sababu ukitazama watu jinsi walivyo enjoy wimbo huu wa Ushamba huko Nangwanda, umempa imani kwamba Konde Boy kwamba huu ndio wimbo bora zaidi kwa mwezi huu hapa Novemba. Na kumbuka kwamba pia vile vile Diamond Platnumz bwana.
Amedondosha ngoma yake mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Diamond amedondosha ngoma mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Wa featuring Olomide, Koffi Olomide, na pia vile vile huko HARMONIZE naye pia amedondosha ngoma yake ya Ushamba Novemba hii hii. Kwa hiyo lakini mwenyewe ni kwamba HARMONIZE anadai kwamba ngoma yake ya Ushamba ndiyo ngoma kali zaidi iliyotoka mwezi huu wa Novemba. Kwa hiyo hilo ndicho kitu alichosema, na pia vile vile ni kwamba ameahidi mashabiki wake kwamba siku ya kesho anadondosha remix ya ngoma hiyo ya Ushamba featuring Naira Marley. Na Naira Marley tulishadondosha update kuhusiana na hii issue, ni kwamba alisha posti jamaa huyu Naira Marley, ni kwamba alisha posti HARMONIZE muda mrefu kidogo, na ni jamani msanii mzuri na anafanya vizuri sana, na kwa kweli ni kwamba ni msanii ambaye anakimbiza. Tumecheki Instagram page yake yuko vizuri, japokuwa kuna vitu fulani hivi vya ajabu ajabu anaposti, lakini ni msanii mkali. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Cha msingi zaidi ni wewe hapo kuwa karibu na channel yetu, tutakupa update zaidi. Lakini sio hapo tu, ni kwamba kuna ngoma nyingi, kuna vitu vingine ambavyo vimehappen pia kupitia ukurasa wetu wa kurasa tofauti tofauti za Instagram, na tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update zaidi. Ni kwamba tumepita pia katika page ya Karima Story. Ni kwamba Karima Story bwana amezindua kitu kipya kabisa, na ni kwamba amejaji hii video ya Koffi Olomide na DIAMOND Platnumz, video ya Wa kutokana na mavazi. Ni kwamba yeye mwenyewe Karima Story amekubali, amesaliti amri na kusema kwamba DIAMOND Platnumz bwana yuko vizuri na uaga akosei, hususan kwenye upande wa video. Lakini kitu ambacho amekizungumza Kari kuhusiana na video hii ya DIAMOND Platnumz ni kwamba issue nzima za kuvaa. Kwanza kabisa hivi karibuni tu amedondosha update kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameonyesha yale mavazi ambayo alikuwa amevaa DIAMOND Platnumz. Ni kwamba kuna sehemu alikuwa amevaa mavazi meupe bwanga moja hivi, na chini alikuwa kama amevaa mifuko meupe singlet na kikoti fulani hivi, kipande cha koti yani alikuwa amekivaa juu. Sasa ili vazi kiukweli nilijua tu kwamba litakuja kuleta story nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na ye mwenyewe ni kwamba ameposti na kusema kwamba ni kwamba ameweka picha na pia akaandika kwamba Noeli, nikikukuta mbinguni na andamana, akaweka emoji za kucheka, kisha akaandika kwamba sasa hicho kikoti, hicho kikrok top juu ni cha nini? Ameuliza hivyo. DIAMOND Platnumz bora ungevua tu ubaki na bwanga tu hilo. Ni kwamba amezungumza hivyo Karima Story kwamba jinsi yale mavazi ambayo ameyavaa Diamond kidogo yeye amemchekesha kwa sababu ni stylist au designer wa mavazi katika video hii hapa ya Wa ya DIAMOND Platnumz na Koffi Olomide ni Noeli, na Noeli ndiye aliye design haya mavazi. Kwa hiyo ni kwamba sasa Noeli yeye ndiye anahusika na suala zima la kuvaa katika hii video. Kwa hiyo sasa hizi lawama zote zinadondoka kwa Noeli kwa namna moja au nyingine. Watu wamefurahishwa au wamecheka sana hii jinsi the way jamaa alivyo dressed kwa video hii, hususan katika hii shot au hii scene, ni kwamba watu wamecheka sana. So ni kwamba kwa namna moja au nyingine ni ubunifu tu, lakini ni kwamba amewacha watu hoi. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Cha msingi zaidi ni kwamba HARMONIZE bwana, ushindani wake unazidi kupamba moto kati yake yeye na DIAMOND Platnumz, ambapo baada ya Diamond kuachia video ni kwamba na yeye pia amesema kwamba anaachia remix ya wimbo wake wa Ushamba, na akidai kwamba Ushamba ndio video kali zaidi katika mwezi huu hapa 11. Je, wewe pia kama mdau ukicheki hizi video mbili ya Ushamba na video ya Wa ya Diamond, Ushamba ya HARMONIZE na Wa ya Diamond featuring Koffi Olomide, video ipi ni kali zaidi kwa mwezi huu wa 11? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya updates zaidi.